Kwa nyakati tofauti, kwamba mimi nilikuwa timu Lissu, na hata leo nimemsikiliza Lissu akiwa Clouds FM anasema mimi nilipoona sasa watu wanaanza kushughulikiwa, mimi nikapiga about 360 nikakimbia. Nimemsikia anasema. Sasa na uongo umekuwa ni mwingi sana. Sasa naanza kwa kusema hivi, ni kweli mimi nilikuwa timu Lissu, na kwa nini nilitoka? Mnakumbuka mimi nilikimbia nchi, Lema alikimbia nchi, na hata Lissu alikimbia nchi. Experience ya kukimbia nchi yako sio kitu kidogo, kwamba unaenda kwenye nchi ambayo hujui mila zao na desturi zao, unaacha ndugu zako na marafiki zako, sio experience ndogo. Sasa tukiwa huko mambo yakaenda mengi mpaka mwenyekiti Mbowe alikamatwa akiwa gerezani. Mwenyekiti akiwa gerezani, nafikiri mwaka 2022, akiwa gerezani, marafiki zangu hawa wakashauriana kwamba waanzishe kitu kinaitwa Join the Chain, na mwenyekiti aliyeasisi hiyo movement ni rafiki yangu Godbless Lema. Akaanzisha kitu kinaitwa Join the Chain. Join the Chain lengo lake ilikuwa ni kwamba ikusanywe fedha, iitishwe baraza kuu na mwisho wake mkutano mkuu. Fedha zipatikane za kuitisha mkutano, baraza kuu na mkutano mkuu. Lengo kubwa na vikao tulivyofanya, kwa sababu waliamini kabisa kwamba Freeman Mbowe ana kesi ya ugaidi, waliamini kabisa kwamba hawezi akatoka gerezani. Kwa hiyo ikaitishwa movement inaitwa Join the Chain, ambaye Godbless Lema ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo kamati ya Join the Chain. Fedha zote za hiyo Join the Chain, maeneo mengi nikienda Tanzania wanaulizeni zile pesa za Join the Chain zilienda wapi? Leo naulizeni rasmi, muulizeni Godbless Lema ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo mikakati yote ya Join the Chain. Na lengo kubwa ya Join the Chain, kuitisha baraza kuu na mkutano mkuu. Mbowe yuko gerezani, kesi ya ugaidi, wanaamini hawezi kutoka, ili waende wafanye mapinduzi kwenye chama. Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama, Msigwa awe makamu mwenyekiti wa chama. Niliposhirikishwa mambo kama haya, mimi nilikataa uasi, na hii ndio genesis ya ugomvi mkubwa kwanza kati yangu na marafiki zangu. Kwa mimi nilikataa kuwa mwasi, mimi nikajiondoa kwenye hii process yote ya uasi na Join the Chain na kila kitu. So hiyo ndio genesis ya mimi kujiondoa kwenye hiyo team unayosikia inaitwa Team Lissu. Lengo ilikuwa ni kwamba ikusanye fedha za Join the Chain, tuitishe baraza kuu, tuitishe mkutano mkuu, tuende tufanye mapinduzi, kwa sababu Mbowe yuko gerezani, kesi ugaidi hawezi kutoka. Na kesi ugaidi Tanzania tunajua hata sheria zetu mpaka leo huwezi kupewa dhamana. Sasa Zitto Kabwe akiwa mwanachadema, actually rafiki yangu Godbless Lema ndiye aliyekamata laptop, alimnyang'anya mtu anaitwa Richard Mwigamba Arusha. Kwenye ile laptop wakapata miandiko fulani iliyokuwa inasadikika kwamba kina Zitto wanapanga mpango wa kufanya mkuu ndani ya chama. Wakina Godbless Lema ndio walileta ile laptop kwenye kamati kuu, ndio walioongoza kundi katika kumshughulikia Zitto Kabwe kwamba anataka kufanya uasi ndani ya chama. Kama sio uvumilivu, kwa sababu hivi tunachosema hata Freeman anavijua, kama sio uvumilivu, watu wanaopanga kufanya mapinduzi ndani ya chama bila kufuata katiba, wakina Lema ndio watu ambao hawakupaswa kuwa wanachadema hata leo tunapozungumza, kwa kupanga mapinduzi ndani ya chama kinyume cha katiba ya chama hicho. Rafiki yangu Lema ni mtu ambaye mpaka tumekimbia wote tuko Canada. Familia yangu na familia ya Lema ni family friends. Mimi nikienda Canada kama yupo lazima niende nisalimie Lema, mke wake na watoto. Kama yeye akija kama yupo lazima niende kusalimia Flora na watoto. He is my friend. Namfahamu. Tulipokuwa tuko hapa, sisi tuko Tundu Lissu. Maneno yote tulikuwa tukizungumza, Godbless lazima apeleke tena, anapeleka kwa Mbowe. Yote huyu ni mchunganishi. Yaani sisi tunakaa hapa tumepanga mikakati, yeye wewe lazima tena apeleke tena. So kwa kuwa yuko huku leo, lazima jitahidi apaze sauti, ikiwezekana tutukane sana, Ili kujenga uaminifu huko kwenye kundi alipo. Na mimi nawaambieni, yeye nasikia anasema kwamba watu ambao Mbowe wako na Mbowe ambao wanamwamini, labda ambao wana jini. Anasema hivi sisi wengine labda usiku tutakutana na nini. Dunia ikawa.
I'm gonna share.
Inawezekana leo yeye tuko naye. Wenzake tu ndio hawajui. Sasa akasema kwamba mimi ndio